Majirani zangu mpo? Hii ni kamati ya vilemba. Warembo hawa wanavipatia sana vilemba, na kwanza tunaanza na Elizabeth Michael. Tathmini ya kwanza, Lulu huwa hana mchezo na kilemba chake, awe amekifunga nywele inaonekana kidogo au awe amefunga fungo ambalo linavutia, yeye hana mchezo, atahakikisha amependeza kuanzia juu mpaka chini, iwe na kitenge iwe gele, yeye anataka kutengeneza statement yake ambayo ina muonekano ambao unampendeza yeye. Hata kama ni headscarf anataka itokee kinoma, awe amevaa kawaida casually na dera na abaya na nini, chochote kile, Lulu na kilemba, yeye anahakikisha kiko on point. Hata akiwa casually tu nyumbani lazima iwe pambe. Mwanakamati mwingine nguli wa vilemba ni Jokate Urban Mwegelo. Jokate huwa anachagua vilemba ambavyo vinamfanya anaonekana cute but also elegant. Vilemba vyake vinakuwa vinaendana sana na sura yake, lakini pia hata akivaa turban kilemba kinakuwa kinapendeza. Na hiki ni kilemba ambacho Jokate amekitendea haki mno. Jirani mwanakamati mwingine wa vilemba ni Hamisa Mobetto. Kwanza napenda kwamba anapenda kuweka hereni kwenye kilemba chake, lakini huwa ni kama anasema ana sababu ya kukivaa hicho kilemba, sio tu anajivalia tu, kuanzia rangi, akiamua kuachia nywele madoido kidogo, akivaa gele, yani yeye hata turban ni anapendeza, iwe ni kilemba cha kitenge kinafungwa kwa staili tofauti tofauti, lakini staili ambazo zina muonekano unaovutia. Ni vilemba ambavyo vina sababu kuwa kwenye mwili wake. Na next kwenye kamati ya vilemba ni Lulu Diva. Jamani, huyu dada mwaka huu ametupa paka ametupa na chenchi anarudisha. Lulu kwenye vilemba, iwe ni official, iwe ni kavaa tu kilemba chenye nakshi kinaendana na nguo yake. Yeye balaa la vilemba kwake ni kupendeza, na ni kupendeza kwa kutengeneza statement, ni kupendeza kwa kutengeneza muonekano unaoeleweka. Kilemba chake uwaga hakipo kikawa kina hengheng, kinaendana na nguo zake, kina mvuto kuanzia anavyoufunga, kinaonekana kabisa kimefungwa vizuri, anavyokichagua unaona kabisa hichi kilemba kimeendana na nguo. Jirani na wa mwisho kwenye kamati ya vilemba ni Vanessa Mdee. Yeye ana prefer sana headscarf na kuna the way anapangilia anavyofunga, yani kama vile anatupia, sometimes anakifunga vizuri. Kwa testi zake huwa anapendeza, kwa muonekano pia vinampendeza, hata akiamua kikawa kipande tu cha hiyo headscarf kichwani kwake kinapendeza. Napenda kwamba huwa anapenda kujaribu mionekano tofauti tofauti, yani hana kimoja tu, ni atatuletea version tofauti tofauti za kwake. Jirani, tukutane kwenye comment section, ni muda wa kutoa ya moyoni. Hawa warembo wanapendeza sana na vilemba, lakini mmoja wao kwenye hii kamati lazima awe mwenyekiti. Ni nani amekukosha? Bye.